Zangu, ladies and gentlemen, brothers and sisters, unaisikiza kupitia Planet Bongo East Africa Radio 88.1 Dar es Salaam.
Yeah.
Tunasikilizana pia Morogoro Tanzania, tunasikilizana Singida, Mbeya, Singidani pia Kampala UG, wenzako wa Mtwara Chitoholi wanatusikiliza sasa hivi Nairobi, Arusha. Wewe sijui uko zako Moshi sasa hivi 93.5, kama upo zako Iringa Tanzania 90.9. Sasa tuambie upo wapi wenzako? One more night tuna enjoy.
Bana huku na huku, huku na huku wanakuambia bana, kama Rich Mavoko ameamua kumjibu Vanessa Mdee kwenye kisela ile bana, mapenzi on the table sile nini, one more night.
Ala. Mapenzi ya kisela.
Ah, lakini ndo lifestyle sasa hivi.
Yeah. The lifestyle.
Yeah, nice.
Ni kweli kama ulikuwa unajaribu kupita kule kama kumjibu Vanessa kwa sababu aliwakilisha pia upande wao wa kike, sasa sisi tunakuja upande wa kiumeni.
No. Hata sijafikiria.
Haujafikiria?
Nafikiri tu ni kuna feeling tu ilinituma kupata mziki ambao tunaweza tukafanya fusion ya Afro pamoja na Bongo Flava, lakini kidogo mtu ana tikisa,
Ana bang.
Si ndio? Hivi nani anatakiwa kuwa na pesa kwenye penzi kati ya mwanaume na mwanamke?
anatikisa kichwa. Kwa mimi naona mwanaume anatakiwa kidogo amzidi mwanamke asilimia 30 kwenye kipato.
Mwanaume inabidi amzidi 30% mwanamke.
Mwanamke kwenye kipato. Haijalishi wewe una mwanamke huyo utakuwa na asilimia ngapi, lakini wewe inabidi umzidi kama asilimia 30.
Na nani ambaye anatakiwa kuput money on the table kama mapenzi ya sasa yanavyotaka?
Sasa mwanaume sema mtu ambaye pesa yake iko juu kidogo, anayoitafuta sana. Wewe unahisi ni nani anatafuta sana pesa kati ya mwanamke na mwanaume?
Lakini si wametaka haki sawa?
Sawa, lakini kuna vitu vingine sasa da hard na ugumu unakuwa kwetu sisi wenyewe pia wanaume.
Kwani wewe Rich unapenda yupi? Aliyekuzidi uliyemzidi?
Lichi upi sasa?
Wewe Rich, wewe Rich msafi.
Msafi.
Rich msafi.
Tudili na Mavoko kwanza.
Kwa Mavoko nitarudi.
Mbona hataki?
Kwa Mavoko nitarudi. Unajua Rich anapenda sana kuikazania hiyo 50-50. Kwa maana kwamba Rich unakopa majukumu kuinvest kwa bebe wako utaki.
Si mlianzisha wenyewe? Si mlianzisha wenyewe mkataka haki jamani?
Sawa, tuzungumzie uandishi wa kazi.
Yeah.
Ni uandishi fulani hivi mkali sana. I like it, na ndo uhalisia kusema kweli, put money on the table, yani ndo iko hivyo washikaji zangu.
Asante.
Ni nyinyi tu hamtaki, nyinyi tu hamtaki, Rich tu
Lichi tu hataki.
Tutaelewa taratibu, tutaelewa taratibu.
hutaki na nyinyi tu hamtaki kuinvest.
Nataka kuinvest.
Hamtaki kuinvest, hawa hawataki kuinvest. Sema Rich ana invest pia ndo hataki.
Sasa mimi sasa shughuli zangu. Namwaga hela. Lichi.
Hivi Rich Mavoko, nafasi ya mwandishi kwenye kazi zenu wasanii ikogo wapi? Kwa sababu sasa hivi kuna wimbi la watu wameibuka na kusema like tumekuwa tukiwaandikia wasanii sema huwa hawatutaji ama hawatupi credit zetu. Na mmoja alikuja na Amiga Tiger juzi akasema kwamba amekuandikia sana back in those days kipindi tunafanya kazi na Amiga Tiger. Kwa wasanii waga inakuwa ngumu kiasi gani kutoa credit kwa watu ambao wamewaandikia?
Huyo mtu anasema ameniandikia mimi sana.
Babogamu yetu hiyo tuihifadhi kidogo.
Okay, thanks Rich.
Kwa hiyo anasemaje?
Asante sana bro. Anasema kuna mtu anasema mimi alishawahi kuniandikia. Sawa.
Anaitwa nani yule mchizi?
Amiga alikuja naye hapa.
Alikuja naye hapa akasema
Anaitwa nani?
Amiga Tiger.
amekuandikia back in those days.
Anaitwa nani?
Ni yuko pale studio sana na amesema aliwaandikia wewe na Malaika na Sharobaro
Tule za Bob Junior.
Jina lake sasa.
Sharobaro.
kipindi hicho.
Shida tungepata jina.
Basi tufanye hivi. Wewe kuna wasanii wamewahi kukuandikia kazi na hujawahi kuwataja, like hawa ndo wamenisaidia kuandika kazi?
Sasa mimi labda niulize watu gani ambao umeshawahi kuandikia na hujawahi kuwataja? Labda uniulize hivyo ya.
Ah, alright. Basi turudi hapo. Tutatafuta jina hilo la mchizi.
Yeah.
Jina kapuni.
Watu gani ambao umewaandikia na haujawahi kuwataja?
Wengi. Lakini siwezi pia kuwataja kwa sababu sitaki kuwataja.
Alright.
Kuna makubaliano.
Wao wasipokutaja, how does it feel?
Makubaliano kwa sababu mimi ilifikia kipindi uandishi ulikuwa kama ndo sehemu ambayo ukiacha kufanya show, ukiacha maybe kupata haya mauzo ya kila mwezi stream, ndo sehemu yangu nyingine ilikuwa ya kipato, uandishi. Sijui unanielewa.
Alright.
Kwa hiyo nilikuwa sifanyi for fun na mtu. Mtu tunakaa mezani kama ni hela kadhaa, nakaa nataka hit au nataka tu tuandike andike tu muziki watu uende nyumbani kafurahie. Kwa mtu yuko serious anaweka mpunga kwa makubaliano. Kuna wengine pia naweza nikafanya nao bure, kuna wiki soda nimefanya nao. Kuna mmoja ambaye nilifanya bure bila pesa kwa sababu ni kwanza alikuwa ni msanii mkubwa. Kaba yangu naweza kutoka kwa heshima. So inabidi ni
Ukamwandikia free kabisa.
Hilo ulomwandikia Diamond ile alikulipa?
yeah, na siwezi kumtaja pia. Sasa ila alikulipa wewe Lichi.
Siku ile moja ipo kwenye album ya Diamond Platnumz na alisema kabisa wewe ndio uliandika.
Natania of course. Kuna kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi kama family.
Familia kwa hamna mambo ya kulipana.
Na ule wimbo ulikuwa uko tayari, mimi nilisha uimba. Sema sikuwa na kutaka kutoa kwa ule muda
Alright.
So to clear the air, Rich Mavoko hajawahi kuandikiwa ngoma na mtu yoyote isipokuwa yeye kaandikia watu.
Mimi nimeshaisaidiwa. Lakini sidhani kama msaada wangu ulikuwa ni mtu ambaye hajiwezi, na mpaka leo sisi tunasaidiana kwenye uandishi, kwa sababu siri ya uandishi unachokisikia studio na unachokuja kusikia muziki ushaisha. Sijui kama watu wanavyotafuta kule studio, mngekuwepo mngekuwa mnanielewa. Kuna muda unaweza ukawa umeshafanya wimbo umeenda nyumbani, kuna miss ya maneno ambayo unahisi kabisa yanahitajika.
All right.
Mtu kama Sipi ameshashiriki kwenye nyimbo zangu nyingi.
Kuongeza maneno kwenye verse zako.
Bana, kuna hichi na hichi, hichi, mzee hichi, hichi kiko hivi, hichi noma. Hiyo tunaita kushare. Sio umeandikiwa.
Okay.
Kuandikiwa ni mimi sasa nimekaa chini sielewi chochote.
Mtu.
Wewe basi imba andika. Wewe umeandikiwa.
Alright. Alright, sasa hao ambao wanashiriki kwenye wao hata kuongeza mistari kwenye verse zako, kushare huko na kuita wewe kushare.
Sasa mimi sijawahi kuwa hivyo. Yeah.
Kuna namna wananufaika na kazi zenu ama ndo baadaye wanakuja kuibuka?
Sasa na mimi pia na share, kama na mimi pia na share kwenye kitu chake. How sasa inakuwa?
Ah.
Kwa sababu na mimi mwenyewe ni ghost yani.
Okay.
Sio kwa sababu ni mtu ambaye tu nimekaa tu kama labda maji ya baridi tu nimekaa tu nimeganda.
Tunafanya barter, kuna barter trade pia.
Kuna muda pia wao wakiwa wana record naona kabisa kuna kitu kina miss. Na uzuri kwa sababu niko kwenye mfumo muda mrefu na experience, kwa najua hichi kitu mbona kama so noma. Hebu tukitwist hivi. Akisikia noma bro, naambia The same way.
Ya, tunasema hivyo kwa sababu ya hizi story ambazo zinaendelea. Tumeona watu wanaibuka from nowhere la kusema kwamba waandishi hatupewi thamani yetu na nini, watu tunakuwa tunawasaidia kuandika na stuff, lakini wao hatutaji na vitu kama vile pale, lakini kumbe wewe waga unafanya barter trade.
No. Hatuichukulii kwenye hiyo way sisi, kwa sababu mimi pia ni mwandishi. Yaani ni sawa sawa wewe ni designer na una designer mwenzako. Kuna vitu mnakuwa mna share nyuma. Sio na maybe ideas, na si kwamba wewe ujiwezi, kwa sababu ujiwezi ni kama nilivyokuambia.
All right.
Inabidi ukae tu mwambie Lichi imba hapo, tia melody, niandikie, mimi nakuja tu kupita juu.
Mimi nakuja juu juu.
Si unanielewa? Sasa huyo anatakiwa atoe credit, lakini hata kama atoe credit lakini maybe kuna mapatano nyuma, si unajua?
Si ndio?
Maybe
Bana Badman Messi huyu hapa tuko naye hapa. Mzee wangu, na mwenendo wa game sasa hivi umefika kwenye level ambayo tuseme kama game imechange.
yeah.
Game sasa hivi imebadilika kiasi kwamba watu wamemove kutoka kwenye kutamani kuwa kwenye level fulani au kuwa chini ya mtu fulani. Sasa hivi wamefika kwenye level ambayo anataka kila mtu ajitegemee mwenyewe. Sasa hivi ndani ya wiki moja tushasikia karibia lebo tatu kila msanii anachimba. Leo tumepewa taarifa pia ndugu yako Lava Lava naye pia amechimba Wasafi. Tuseme lebo sasa hivi zimeanza kuwa zinakosa nguvu au vijana wameanza kuwa wanambawa au tuseme zimeongezeka platform nyingi ambazo vijana wanahisi zinaweza zikawasaidia kuliko sehemu ambazo wanakuwepo.
Mimi nafikiri ni muda tu. Kwa jibu sahihi kabisa ambalo litakuwa halina maneno mengi, ni muda tu. Muda ukifika wewe mtu fulani kuachana naye unaachana naye. Na zinatokea hivi ni kwa sababu labda muda mwingine mtu mkataba wake umeshaisha, huwezi kujua, hawachimbi tu. Mimi sidhani kama kuna watu wanachimba tu. Na kwa mkataba umeisha au kuna makubaliano. Kingine kuna kitu umekiongea unasema vitu vinabadilika. Hilo ndio jibu zuri zaidi. Kwa sababu vitu vinabadilika kweli na watu wanataka kukua. Kwa sababu kama wanakuona wewe unaingiza labda dola 10,000 na tuko na wewe wote tunafanya kitu kimoja, haimaanishi kwamba na mimi nikiwa natamani kuingiza dola 10,000 na nakuwa na wivu mbaya. Sio, unanielewa? Na mimi pia nataka kuendelea.
Si ndio?
So ukisema nisiendelee, inaweza katokea ndio ile mtakuwa kuna ile kuto kuelewana, kupishana, watu wanachimba.
Kutokuelewana, si ndio? Ibraah nimeona watu wamemwashia moto kwa sababu alitaka kutoka kwenye leba ya nini ya Konde Gang. Wakamwambia alipe bilioni. Kwa mujibu wa taarifa ya Ibraah akasema Harmonize amemwambia amlipe bilioni.
Lakini sio kweli nimeona. Simuona sio kweli.
Ndo amepost hivi amesema ni bilioni, lakini yeye akaona so case, anaomba Watanzania wamchangie. Kwenye michango ambao Watanzania wamemchangia, Ibraah akaja kuposti kwamba ile hela kiasi kadhaa amechukua ameenda kulipia matibabu ya mama yake. Kwa sababu pia kumbe ni taarifa ambayo aliifikisha kwenye lebo kwamba mama yake anaumwa, amelazwa yuko hospitali, na lebo ni kama haikumsaidia kitu chochote. Kwenye mikataba ambayo wasanii wao wanaingia kwenye lebo, nakuuliza kwa sababu pia ushapita kwenye baadhi ya lebo. Uwaga ni mfano inatokea situation kwa mfano kama ya mama au baba ameumwa, ni inabidi upambane mwenyewe au lebo pia inakuwa inahusika kwenye kusaidia vitu kama hizo?
Mimi nafikiri hapo kuna ubinadamu kwa sababu wale hawajapatana kibiashara na familia yako. Kwa mimi ninavyofahamu. Hapo wanafanya kazi Wasafi, ya nani Msafi unafanya hapa kazi na nili East Africa.
Konde Gang.
Watu wanapatana na wewe hapa, hawajapatana na Mama Rich. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo inapotokea kwamba imewagusa kibinadamu, wanaweza kusaidia. Haimaanishi kwamba eti huwezi kumsaidia msanii wako sasa kibinadamu na ana matatizo ya mama yake. Unaweza kufanya hivyo. Lakini isiwe sasa ni kama una recommend. Yaani kwamba ni lazima lebo itafanya hivi. Kuna ubinadamu, mimi naamini sisi tumelelewa kwenye mazingira ya kusaidiana. Ukiacha tu kufanya biashara, lakini kuna ile ufamilia. Kwa hiyo mimi ndo naweza kusema hivyo.
Kwa kijana kumbe hajakosewa chochote kwa maana hiyo.
Sasa kibiashara una mtu anaweza akakusua kwamba mimi sina chochote ambacho nimekusa kwa sababu mimi nilikubaliana biashara na wewe. Lakini kibinadamu sasa ndio inarudi kwamba familia bwana Rich bwana.
Na hiyo inategemea na mtu sasa hapo moyo wake.
Mama yake basi. Mali.
Kwa sababu kama biashara mnaingia contract means kwamba wewe unaona zile terms and conditions, ndivyo?
Yaani kabisa mimi nachosema ni kwamba sisi tunapatana biashara na nani?
Lakini
Tunapatana biashara na nani? Kwa kifupi tunapatana na nani?
kwenye mikataba Mavoko si waga inahusishwa wazazi kwamba bwana mama yako nini?
Mzazi wako anahusika kwenye nini pale? Anaimba yeye.
Ushahidi.
Mara nyingi inakuaga ikitoa matatizo.
Asa ushahidi huwezi kumhukumu. Ushaikuona shahidi anahukumiwa?
For real.
Shahidi hahukumiwi.
Hapana.
Sasa kumbe.
Shahidi kama mjumbe tu. Auawi.
Kwa hiyo yani tusilete habari nyingine, lakini kuna ubinadamu ndo kitu ambacho naona yani.
Yeah.
Ubinadamu ndo kitu ambacho tunatakiwa sisi tukiangalie sana kuliko vitu sijui pesa, material things ambazo zinapita, pesa na mali.
Comment yako inaweza ikawa ipi kwenye haya masuala ya mikataba? Inawezekana sawa kila mtu waga anaingia mkataba wake, lakini mara kadhaa mimi nakuwa naambiwa mikataba waga ni ile ile, inabadilishwa kampuni tu, yani kwenye lebo kwamba bwana huyu ulikuwa Konde Gang ndo tumehamishia huku umekuwa lebo fulani.
Wana copy, wanaikopi.
Karibia mikataba mingi ya wasanii wa muziki ukisikiliza ukipewa taarifa unaambiwa bwana fulani ameambiwa akitoka inabidi alipe bilioni 2, bilioni inasoma BB sana huko. Na vijana wao wanaingia kwenye mikataba hiyo. Inawezekana labda inakuwa ni shauku maybe, lakini mbeleni ndio inaweza kuwaumiza. Inatakiwa kiwekwe kiwango sahihi cha mtu akitaka kuvunja kwa kiwe kinatoka kiasi fulani, au ndio ishakuwa tabia kwamba kila mtu akitaka kuvunja mikataba inabidi isome bilioni bilioni.
Hapana, mimi sidhani kama kila mtu mkataba wake unavunjika kwa bilioni. Kuna watu mpaka anavunja mkataba kwa milioni 100. Kuna wasanii hao.
That's true.
Unajua the way game inaendelea, unaona singeli jinsi ambavyo inapasuka. Kuna wasanii wanaweka sababu mkataba mtu milioni 100 akitaka kuvunja mkataba wa singeli. Mtoto hata hajielewi. Anaweza kaingia.
Kajua kuna hela.
Unaelewa su bro? Wewe unaelezea bilioni kwa sababu Bongo Flava iko mbele ya muda zenyewe tumeikuta.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu iko mbele ya muda watu wanafikiria kwenye ukubwa. Na mimi ninavyoelewa watu kwenye lebo. Unaona bana milioni 500, bilioni, bilioni 2, bilioni 5. Wanacheza huko kwa sababu wana invest na ni kitu cha muda mrefu, watu wamesha kiinvest. Tangu kimeanzia kwenye usela. Tumetoa kule, wameendorse mpaka imekuwa kitu fulani corporate. Sababu sasa hivi tunaweza tukamuita hata rais kwenye vitu vyetu sisi Bongo Flava.
Sure.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Watu wamevalue. Kwa hiyo mimi nafikiri label wanaangalia sana makadirio ya wanachoki invest, muda na wanachoki invest. Kwa mimi ninavyoona. Ndio maana mtu anakuza huyu tukivunja atatupa milioni 300. Kwa sababu tumemtoa, hawamjui, wamemjua, anapiga mapene. Kwa hiyo kwa muda ambao sisi tutakuwa ule tunampush kwa hii miaka 5, akitaka kuvunja katika anataka kuondoka labda kwenye miaka 3, atupe zetu milioni 200.
Ikitokea handball.
Sasa nafikiri kuna makubaliano sasa. Wewe huwezi kudaiwa kama mfungwa au kwa sababu wewe ni mtu huru, kuna makubaliano. Sio, unanielewa?
Kwa situation kama hiyo, sehemu sahihi ambayo msanii anatakiwa kwenda kuwasilisha labda jambo lake ili aweze kusaidiwa kwa haraka waga ni sehemu gani?
Sasa mimi sio mzuri sana kwenye sheria. Mimi sheria ishanishinda baba. Sasa ukitaka uniingize sana.
Waachie wenye mamlaka ya kuzungumzia hiyo. Mimi
Sasa wewe kidogo si ulifuatiliaga jambo lako lile la Wasafi Basata kule nini?
Hata sijaifuatilia hayo mambo. Basi hata ilikuwa tu kwenye masuala ya mapatano tu basi. Haikuwa kwenye masuala hayo.
kuweka maridhiano yale, kazi ziendelee.
Basi hata ni wazazi, kwa hiyo inapotokea watoto hawaelewani wanaitwa hapa kwa kusuluhishwa. Ikiwa hamuelewani zaidi sasa kuna ngazi nyingine.
Yeah. Sawa, experience ni kubwa sana uko nayo Rich. Mimi nafikiri vijana wengi wanahitaji kupata somo hapa pia.
Asante.
King Kaka Records pia umewahi kuhusika, au sio? Kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Unaweza kushare story pia na utofauti wa namna ambavyo management that time inakusimamia na sasa hivi ambavyo inaonekana hivi tofauti. Unaweza ukashare namna hapo. Ukasaidia vijana wengi pia.
Ya kivipi ya kwa kina King Kaka?
Yeah.
Jinsi ambavyo wanasimamia. Watu nafikiri watu hawajui story vizuri.
Okay, tuweke sawa.
Wacha tuweke sawa. Wale walikuwa wanasimamia kwa Kenya kukusanya mapato, sio kama management, kwa sababu mimi Kenya kuna kipindi nilifumuka yale maro yangu yale ilikuwa ni noma.
Mapato peke yake.
Kwa sasa kuna mapato mimi nilikuwa napigwa tu.
Okay.
Mimi na urafiki na kaka, kaka ana manager wake anaitwa Dennis Njenga. Kwa hiyo Dennis mimi inabidi niongee naye, bwana naweza kupata napataje mapato yangu? Ananiambia mimi naweza kukusanya kwenda huku na huku, lakini nataka asilimia fulani ndogo. Kwa hiyo kwa kule wao au watu wa kule walivyokuwa wananiona nao kila muda wachukulia yuko chini ya kaka, lakini haikuwa kwenye hiyo way. Na pia kuna kipindi labda akipata gigs nini wananipigia simu, bwana Mombasa na Luka, asilimia yao asilimia fulani. Tulikuwa ni hivyo, so ile kabisa mtu ana invest hapana.
Basi kuna time nikaambiwa mpaka Rich Mavoko alikuwa anatamani ahamie Kenya kwa sababu ya hiyo mifumo iko proper sana kule. Na hapa inaonekana kidogo kuna namna watu wanalegalega hizo kwenye masuala ya royalties, nazungumzia miraba.
Na wenyewe sasa hivi pia nao pia wanalalamika, of course kila nchi za Afrika bado hatuwezi kuanza kushindana vitu ambavyo kwa watu ambao wameendelea, sisi bado kidogo kuna mvutano.
Yeah. Wanapitia hiyo sana.
Na mtu anaweza kukuta hajalipwa hata sio kwa ubaya, mtu anaweza kukuta hajalipwa mwaka mzima baadhi ya pesa zake.
Urahisi tu Miraba.
Kwa hiyo sio, unanielewa. Kwa hiyo
Nakuelewa. Ilishakukuta hiyo situation pia kwako kutokea miezi kadhaa?
mimi sasa ndo nguli kabisa matatizo.
Yeah. Kama muda gani hivyo kupokea pesa yako?
Mimi hata miaka miwili ilishai kufika, mimi nguli kabisa matatizo.
Mfululizo?
Yaani ni mtu fulani ambaye nimeshavumilia mpaka kasema ile pesa yangu nitaipata tu. Kwa ushakuona navumilia pesa
Itakuja tu sasa.
Unaisikiliza mpaka sema nitaipata tu. Unasahau. Kuna baadhi ya kampuni ambazo tunauza nao muziki, ipo hapa nyingine tuwezi kuitaja, lakini na matatizo.
Kama distributors.
Zina matatizo sana bro. Sio kwenye mapatano, ni kwenye kulipa sasa. Muziki tunaweka, lakini kwenye kulipa muda unaweza ukawa umepita. Afu kumbuka sisi tuna invest, so tunacho invest tunatamani tukirudi tena tukiweke tena huku tu invest tena.
Alright.
Kwa hiyo vitu vikiwa proper, sisi pia tuna vitu vikubwa tunaweza tukafanya, tuzungushe biashara.
So the issue hapo ni upatikanaji wa pesa kutoka kwa hao distributors ambao mnakubaliana kusambaza muziki wenu. Mkiuliza shida inakuwa wapi, waga wanajibu nini? Like kuchelewa kulipa na nini?
Wengine wako sawa, sio wote.
Alright.
Na ili ujue mtu yuko sawa inabidi ukutane na mtu ambaye hayuko sawa.
Okay.
Sawa eh?
Kwa hao ambao ulikutana nao hawakuwa sawa, walikuwa wanaeleza changamoto ni nini?
Hey. Ni mwaka baba. Sasa mwaka mimi sina kufa na watoto wawili na wasomeshaje dada?
Imagine.
So poa.
Sasa mwaka unafanya nini jamani? Sasa mimi nishapiga hiyo mwaka nikatulia zangu. Nikasema nitaipata tu.
Ulihoji?
Utaoji mpaka mwisho siku tutakuwa sasa mwandishi wa habari wakati wewe mwenyewe msanii.
Kwa na uliipata sasa mara baada ya kusema nitaipata tu.
Hapana, kuna vitu vingi sana sisi tunapoteza. Ni kwa sababu nafikiri watu ambao wanafanya hizi kazi pia wengi wao wana ujanja ujanja. Na ujanja ujanja upo kwenye kila biashara.
For real.
Hasa biashara ambao wanasema zile pesa za nini, biashara za pesa za hewani wenyewe wanasema za haraka haraka, kama za muziki mtu anachukulia hii nitaipata haraka tu. Lakini sio kweli, sisi tunapata tabu sana.
Alright.
Bungeni pale
Sana.
wanataka kumaliza.
Yeah, yani mimi nataka kujua, natamani tupate sasa mwarobaini tutasema ama suluhu ya hiki kitu ni kitu gani, kwa sababu makanjanja wataendelea kuwepo tuna kama ulivyosema kwenye kila biashara, lakini uking'atwa na nyoka ukiguswa na jani si unastuka.
Yaani hawakosi.
Suluhu hapo unahisi itakuwaje? Ni msanii anatakiwa awe na nini hasa kia kuhakikisha hakutani na hivi vitu, hata akikutana navyo basi inakuwa ni kwa udogo, sio kwa ukubwa ambao ulikutana nao.
Mi sio kwamba nimekutana na ukubwa kuliko wengine ambao wameshakutana nao, kwa sababu unasema ukiona matatizo, wengine pia wana matatizo ndugu yangu.
Au umesema hapa bingwa wa matatizo.
Yaani ubingwa unazidiana. Kuna mwingine anaweza kukwambia mimi bwana nina miaka 5 sijapata chochote pale kwenye lebo. Vipi? Kwa hiyo mimi nafikiri matatizo yanazidiana. Lakini pia kusema nilikuwa nasema vitu viwe proper.
Yeah, yani kitu gani hasa msanii ajihadhari nacho ili asije akakutana na hizo kama hizo
Mwizi anaiba popote.
Hata ujeje.
Hata uweke nini umeme akitaka kuiba anaiba.
fensi ya umeme?
Yaani ninachomaanisha ni kwamba still bado tutapigwa, kwa sababu hata hiyo elimu ya kimitandao sidhani kila msanii anajua. Stream hizi unapata shilingi ngapi? Sidhani. Unajua kuna vitu huna uhakika.
Sure.
Sijui unanielewa.
Mimi nakupata.
Watu ambao pia walikuwa wametangulia imekuwa ni sehemu yao ya kuwaingiza wenzao kwenye makaburi.
Du.
Unanielewa sijui inamaanisha nini?
Hapo tueleweshe vizuri.
Yaani kwamba mimi sinajua. Basi sawa, mimi naendelea kujua. Wewe mpaka ukija kujua Inabidi ujue mwenyewe.
Ushaumia.
Yaani sio kwamba yeye ndo akujuze yeye kwamba hii ni hivi na hivi. Kwa hiyo ni kujifunza tu. Kwa hiyo imekuwa muziki maisha yetu.
Si ndio?
Ila
Tumekuwa tunapambania hivyo, na pia hata serikali ni mara nyingi pia ukiona hata watu bungeni wakiwa wanapambania hii kitu.
wanasema ila at the meantime tutaendelea.
Mheshimiwa Mwana FA alikuwa ni mtu ambaye anapambania sana hii issue.
Sure.
Lakini sisi bado tunaumia kwa sababu bado I think hii mikakati ya kufanya hivyo au watu sasa kuwabananisha kwamba bwana hivi vitu hii mirija isitoke huku, hao watoto wanachokiingiza au wanachokiweka kisifananie kwa asilimia hata 70 maybe itakuwa kingi kisirudi.
Oh yeah.
Basi at least sisi turudishe hata 50 ili tuje kuzungusha huku, kwa sababu huku tunaweka pesa nyingi, effort nyingi, sio unanielewa?
Sure.
Ukiacha tu kuwaza creativity, lakini unaweka na pesa, akili, muda.
Si ndio?
Na kwa kipindi unaweza kuonekana kama ni mweu, kumbe ulichokiweka unakijua mwenyewe, unaongea tu mwenyewe, sio ilikuwaje?
Eh, si ndio?
Sio unanielewa? Ya.
Umeona hizo investment hizo, eh? Kuna namna ambavyo msanii anaweka effort zake, mkwanja yake, lakini vitu havitokee kama ambavyo inapaswa kutokea.
Yeah. Of course. Basi sio hata katika asilimia 80 nyingi, hata 50 tu.
Astoki. Hivi Mavoko ushakubaniwa kwenye game? Yaani ukaona waziwazi kwamba hapa mimi nimebaniwa.
Ah, hiyo mimi napenda hivyo.
Unapenda kubaniwa?
Mambo ya fitna.
Safi hiyo, nzuri.
Au ukibaniwa kwako ina.
Fitna sasa, ukiona unaelekewa fitna wewe bwana, una riski. Una riski wewe.
Okay? So ishakutokea mara kadhaa na unashuhudia.
Sijawahi kukubali kwamba kuna mtu ananibania kwa sababu mimi nipo tayari kwa lolote.
Okay. Kuna time ilifikia mpaka kuna watu walikuwa wanalipa radio kwa maana ya mkwanja ili ngoma zako zisichezwe pia.
Nimeshawahi kusikia kama wewe, lakini sasa sijawahi kuingia deep kwa sababu sitaki kuingia kwenye mtego wao kwamba unanibania nikubaliane na wewe. Yaani sitaki kukubali. Hata kama ni kweli mimi sikubali.
Walikuwa kina nani hao? Kina nani walihusishwa kwenye huo mchongo?
Bala Mavoko na mbao kuna huku ile roho hapa, roho yangu na nini, mwisho wa siku likaondoka lile.
Sasa mbona limepasuka lile? Mimi ndo kati ya mbona katika I think ndo katika wimbo ambao piga sana mama, yani nilipiga sana mashoni roho yangu.
Yeah.
Kwa basi kama kubaniwa mtu anakuwa anazuiliwa riski zake, tujifunze kupitia hapa.
Basi stories nakwambia baada ya hiyo ilifuata Pacha Yangu, eh? Pacha Yangu ndo ngoma ambayo ilikuja kama kuwa prove tena wrong kwamba hapa tunaondoka zaidi.
Pacha
Na investment ilikuwa obvious kama over 40 millions, nazungumzia milioni 40, videos na nini kushoot South Africa.
Tuwekae la kiukweli.
Ilikuwa noma sana ile. Investment kubwa kama ile, sasa hivi unaona wasanii wanawekeza pia kule. Impact ambayo uliipata kwa that time na sasa hivi pia unaweza ukaizungumzia vipi? Kwa sababu kama sasa hivi imekuwa ni kama watu wanagusa tu kidogo vitu vinalipuka.
Vitu vimebadilika hapa, kasema Msafi.
Yeah.
Vitu vimebadilika. Si unajua mitandao pia. Yeah, kwa hiyo sisi kipindi hapa nafikiri hata naenda kushoot pacha wangu, sidhani kama wasanii wengi walikuwa na YouTube. Mimi mwenyewe ndo ilikuwa ndo video yangu ya kwanza naweka kwenye YouTube yangu.
Yeah.
Imagine hapo.
No.
Zile maro yangu si maneno unakuta tu iko kwa Bongo 5 sio nini DJ Choka. Ah jamani. Tupende hela zetu.
Mambo yetu yale wa trick na wapi down nini.
Si unanielewa? Kwa kipindi hicho huelewi chochote.
Da.
Bwana imepandishwa sijui wapi. Kwa sasa hivi kusema watu wanagusa ni kwa sababu vitu vimebadilika. Watu wanapiga haya ma lyrics, video lyrics na goma linaitika. Babangu linapasuka, hujawahi kuona. Hata yako ambao umetema milioni 50 unaona, mbona
No.
Bwana noma hii.
waimbi?
Kasheshe.
Atatuua.
Kwa sasa hiyo pia isiwafanye watu waseme hatuwezi kufanya official video. Sababu still kwenye awards haziingii video lyrics. Sijawahi kuona awards wanaingiza video lyrics, video bora ya mwaka.
Visualizers zile.
Visualizer sijawahi kuona.
Sure. Bana, bungeni pale jana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walikuwa wamepeleka ombi la bajeti ambalo walikuwa wanahitaji bunge ilipitishe bajeti kama ya bilioni 500 hivi ambayo walisema itaingia kwenye mambo ya michezo, kwenye habari kidogo, kwenye muziki, yani mambo yanahusisha sanaa sana sana na habari na michezo pia. Ukiwa kama msanii unadhani kitu gani ambacho kwenye hiyo bilioni 500 ambayo bunge likipitisha kwenye hii wizara ije, unahisi kikifanywa itakuwa ni kitu bora sana kwenye upande wa muziki?
Bado sisi tuna wanasema ujenzi wa hasa kwa upande wa muziki bado unaendelea. Na ni hivyo hivyo pia hata kwenye michezo mingine, mpira na vitu vingine, sio unaona?
Sure.
Mimi nitavutia nyama kwetu.
Ndio.
Muziki.
Wakati kuna sehemu pia kama ngumi, mimi napenda sana ngumi, kiacha mchezo wa nini?
Okay.
Wa mpira, ngumi pia naangalia sana. Kwa hiyo kwa muziki hayo maarena hayo sisi sabiti tuwe nayo kiukweli. Kwa East Africa ukiangalia sisi watu wa kibongo kidogo wabishi sana.
Muhimu sana.
Si ndio?
Tunapinduka unavyotaka.
Yaani Wanyamwezi fulani wa kijijini wamekuja. Si unaelewa, wanakuwa na vurugu yani. Sio kuna shakutana na washamba Wanyamwezi.
Bush town fulani hivi.
Wana vurugu ni kelele. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuwa na hivyo vitu ambavyo Rwanda tu hapo wanavyo. Kwa hiyo kwenye maarena hayo watu watie tupate majukwaa ambayo wakija hata haya ma awards makubwa wafikirie kwanza ndio maana ni Tanzania. Shukeni pale Dar es Salaam kwanza. Kuna arena pale pale moja linaingia kama watu 30, watu 30 fulani 50,000.
Si ndio? Si ndio?
Hivyo ndio vitu ambavyo naona na sisi kutupa chachu ya kufanya vitu vyetu hapa hapa nyumbani.
Sasa ukosefu wa hizo arena unaambiwa ndio inafanya wasanii wanakuwa wabunifu zaidi, zile chakatuchaka zinakuwa nyingi sana.
Tujipime hapa hapa. Yeah. Safi, lakini sasa imefikia angalia watu ambao tuko nao karibu tu hapo, so mbali Rwanda tu. Wanasema ambao ukienda wewe mwenyewe tu mbongo na njoo unaona ingekuwa mbona hapa, mbona ingekuwa nikishua sana.
Noma. Da.
Hatushindwi. Haimaanishi kwamba tumeshindwa. Ndio tunaelekea. Mimi naamini hivyo ya.
Vitu vyote vinazungumzika, si ndio manake?
Mama anatuelewa.
Si ndio? Wewe sijakuona ukiachia mangoma ya kuimbia chama. Wewe chama gani kwanza?
Sasa hiyo siri yangu.
Asa chama sio siri.
Kienda kupiga kura nakwambia.
Sio zambi zile kama tukienda mbinguni utabanwa peke yako.
Bwana nikienda mbona ukienda kupiga kura ninge peke yako? Acha mambo yako bwana.
Asa kura ndo siri, ila chama unaruhusiwa kuwa na chama chochote kile kama msanii.
Chama sio siri.
Wewe chama gani? Au chama chako huwezi kukiimbia?
Chaclatus.
Chota chama. Kwa maana ni siri.
Eh bana. Da, mambo ya chama tutaongea baadaye.
Tuliosoma kubwa, tuliosoma Cuba tumeelewa, tutaongea
Tutakuja kuyaongea vizuri. Lakini wewe kwa upande wako wewe, siasa na muziki unaweza ukazihusishaje hizi?
Yeah.
Vinaenda sambamba? Msanii ukijikita zaidi kwenye siasa inaweza kuwa labda poromoko lako, au kuna watu ambao wako chama tofauti na wewe wanaweza wakakukataa, labda wasio mashabiki zako wakakumind.
Nafikiri shabiki atamchukia msanii kisa amefanya shoko ya chama fulani, atakuwa sasa hataki maisha yaendelee. Kwa mfano mdogo ambao ni wa chini kabisa, atakuwa mtu ambaye haelewi pia anapaswa aelewe. Sisi tunaimbia familia zetu pia zibadilike.
Ndio.
Picha yetu ambayo tulikuwa tunaiona zamani mbaya bro. Ukiniambia leo mimi nimekuwa milioni kadhaa nikafanya kitu afu niambie nisiende kwa sababu hasa nani ataleta sasa?
imagine.
Unataka mimi niwe nani bro?
Put man on the table, baadaye unadaiwa.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi nafikiri yani mtu asichukulie kama maisha ya mtu kuwa na chama au kuwa sehemu fulani anafanya anakuwa sijui mwanachama wa chama fulani ndio maisha yameisha. Kuna baada ya uchaguzi.
Si ndio?
Si ndio maana sisi tunasema bwana tupige kura kwa amani, ni kwa sababu tunajua kuna baada ya uchaguzi.
Maisha ndio yaendelee. Yes,
Si ndio?
Utamchoma kisu ndugu yako kwa sababu tu eti yuko sijui Chadema.
for real.
So sawa.
Sio poa.
So sawa.
Yeah.
Kwa milioni ngapi CCM wakiweka unaenda kuperform?
Hapana, hayo masa maongezi. Naweza katika mtu mwanza hata seki hata shilingi 10.
Ukawa bless tu.
Kwa sababu na shida gani mimi na viongozi wa chama chochote?
Chadema pale wamekaa wanasema bwana Mavoko tuenzetu Mbeya pale.
Baba, na familia mimi ndio imenituma baba, mimi utaniua tu. Yaani mimi utanipiga tu.
Msanii inabidi awe anaperform chama kimoja tu, inabidi asiwe anahusishwa kwamba yeye mimi ni chama fulani tu.
Sasa hapo nafikiri kuwa na chama kama ulivyosema ni muhimu kwa umri kama sisi tufikie. Sijui unanielewa, mwanachama wa chama fulani. Lakini inapotokea kazi kama kazi, mimi naichukulia hii ni biashara yangu.
Oh yeah.